Tulifurahia sana, tuliona president wetu akiongeza tena 6% kwa wafanyakazi, na sisi kama Wakenya tunajua Labor Day ni siku ambaye tunatarajia kama wafanyakazi wa serikali tunatarajia watu waongezwe pesa kidogo, lakini Atwoli ambaye yeye ndio mkuu ama mkubwa wa wafanyakazi dunia mzima, kama kuna mahali ambaye wafanyakazi wanateseka ni Kenya, kwa sababu Atwoli hajakuwa consistent, hajakuwa ule mtu ambaye anafuatilia vile matajiri ama wale waajira, wale watu ambao wanaajiri watu wana implement hiyo constitution. Ningependa kuambia president, kama ya ukweli umeongeza wafanyakazi mshahara, uongeze watu mshahara na ikuwe implemented immediately, kwa sababu watu wanaweza ongezwa hiyo 6% na utapata itaenda 3 years kama watu bado hawajapata hiyo mshahara. Na umefanya kazi mzuri sana kuongeza wafanyakazi mshahara, kwa sababu kwa ukweli uchumi inaumiza wafanyakazi. Ningependa tena niombe president siku ya leo. President, kama serikali yetu yako ambayo tunajua ni ya bottom up, tafadhali angalia wafanyakazi wale wa bottom up na wao pia wakapata kupata ile affordable housing. Tunaambiwa kwa historia kwa hawa watu ambayo wanasimamia mambo ya affordable housing ya kwamba huwezi pata affordable housing kama hujajuana. Na tunaona kama watu wameanza kuhijack mambo ya agenda ama manifesto ya president, kuharibia president jina. Kama affordable housing ni kazi ambayo ilikuwa inafaa ikuwe isaidia wafanyakazi wa chini, ionyeshe ya kwamba wafanyakazi wana benefit kupitia mambo ya affordable housing. Hata hii 6% ambayo president aliongeza siku ya leo, angekuwa ameongeza na aseme hiyo 6% itakuwa inakatwa ili hao wafanyakazi wakapate na hao pia affordable housing. Ya pili nikimalizia, kuna ndugu yangu hapa ameongelea mambo ya Garissa. Mimi pia niliongelea juzi hii mambo ya Garissa. Na sio mambo ya Garissa tu, sio huyu mama peke yake wa Garissa. Wakenya nataka niwaonye, mchunge sana matamshi yenu mnapofanya siasa. Ule mama ambaye aliongea ambaye pale Garissa, mnafikiri mliona mambo ambayo ilifanyika pale Tseikuru, pale Ukambani. Kuna Waislamu ambaye waliingiliwa kupigwa, na hiyo ni uchungu ya matamshi ya wanasiasa. Nataka tuombe wanasiasa, mchunge sana, msiangaishe Kenya vile mliangaisha 2007. Matamshi mabaya ya siasa ni mbaya, siasa mbaya, maisha mbaya. Na ule mama alitamka vibaya bila kujua kwamba ukitembea Kenya hii yote hakuna mahali Muislamu ambaye hayuko. Muislamu ako mahali popote Kenya hii. Unapata Waislamu wakiwa pale kwetu Narok, wako mpaka reserve, wako na unataka kuharibia Waislamu ambayo wanakaa na watu wengine vizuri tu. Ningependa kumalizia nikisema ya kwamba tafadhali, kama uliomba, huyo mama aliomba msamaha, Wakenya wamsamee, lakini ikuwe ilani kwa Wakenya wengine ambao wanatamka ovyo ovyo wakiwa wanafanya siasa. Tulikuwa tunasikia kwamba pale Nyanza pia wanapenda kutamka tu ovyo ovyo. Kutamka hii ulimi ambayo mnatumia, ulimi ni kitu mbaya sana na ulimi ni dhambi. Kwa hivyo ningependa kumalizia nikisema kwamba inafaa tukue Wakenya wazalendo. Inafaa tukue Wakenya ambao wanapendana. Hawa wanasiasa wanapendana. Ukipata watu wa ODM wakiwa pale bungeni wanashikana mkono na wanakunywa chai.
Wale watu ambao wanaumia hapa ni wananchi, na tunataka tuambie president wetu, kuna hii commission ya cohesion, wale ambao wanasimamia amani, hawa watu kazi yao ni nini? Hawa watu hawana kazi. Afadhali hata hiyo commission itolewe, kwa maana kama hakuna security ya usalama ama ya amani, kila mtu anaweza roboka tu chochote. Na president pia anafaa kuwa mkali kwa hawa watu wa kuroboka vibaya. Namalizia nikisema ya kwamba Wakenya tukuwe wazalendo na tupendane kama wandugu.